Niaje, ni vipi mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na GIGY Money na Diamond Platnumz. GIGY Money bana amekuja kumjibu shabiki. Nafikiria skendo ya GIGY Money na Diamond Platnumz mnaifahamu, skendo ya Diamond Platnumz kumla kisamvu GIGY Money. Sasa moja ya shabiki ambaye aliingia kwenye live ya GIGY Money na kumuuliza swali la kwamba je, unatoka kimapenzi na Diamond Platnumz? GIGY Money kwenye moja ya video hiyo ambayo nitakusogezea hapo baadaye alikuja akamjibu shabiki huyo na kudai ya kwamba Diamond Platnumz ni rafiki yake tu na hafikirii kama urafiki wao bado upo kwa sababu ya skendo ambazo zinaendelea kutrendi na kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, skendo ambazo zilibua maswali mengi sana kwa Diamond Platnumz na maswali mengi sana kwa ZUCHU, swali mengi sana kwa Gigi wa Mane. Sasa moja ya video ambayo GIGY Money amekuja na kufunguka akidai ya kwamba hajawahi kutoka na Diamond Platnumz na mambo mengi na mengine ambayo akiendelea kuyaelezea Gigi wa Mane kupitia video hii hapa.
Hapana, sio kweli, sitoki na Mondi wala Konzi, sijawahi. Si hujui hata uliza kistaarabu cha kujibu kistaarabu. Yaani sijui chochote kuhusu ule kaka. Ila watu wanachanganya tu. Mimi na yeye tuna urafiki. Na sijui kama bado upo. Kwa mambo yanaendelea, mtu anataka kukaa mbali na wewe kwa sababu anaona mbona kivumbi. Alafu nyinyi mnaweza kaona kama mimi napenda. Kuna watu ukiambia bwana watembea nao wanalizika. Yule ni big boss, mtaniharibia tu gari. Diamond ashinde kunipa maokoto. Na I'm not, yani, na ningetaka ingeshatokea. Si unajilengesha, unatujua sisi watu wa kike sijai kumwekea hiyo sura mimi nataka kulalwa. Na yeye.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo GIGY Money anakuambia kwamba hajawahi kutoka na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni rafiki yake tu wa karibu sana, yani ni rafiki wa karibu mno, lakini ndio maana watu wakaendelea kumuhusisha na kuunganisha matukio ya hapa na pale, akidai ya kwamba huenda Diamond Platnumz ni anatoka kimapenzi na GIGY Money. Sasa GIGY Money amekuja na kuwajibu na kuwatoa wasiwasi mashabiki zake na mashabiki wa Diamond Platnumz akidai ya kwamba hajawahi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz na wala hatawahi, kwa sababu Diamond Platnumz ni rafiki yake tu na hafikirii kama urafiki wao bado upo kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Mambo hayo ni kuhusiana na Diamond Platnumz kumpitisha kumuingiza kwenye chumba cha chini na kufanya walioyafanya. Nadhani issue hiyo alikuja kutusanua Mange wa Kimambi akidai Mange Kimambi akidai ya kwamba GIGY Money huwa analiwa kisamvu na Diamond Platnumz. Skendo hizi zimeendelea kumtafuna GIGY Money na hafikirii kama yeye na Diamond Platnumz bado ni marafiki. Sasa maoni kwa kweli yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja amezungumza la kwake, kila mmoja amesema la kwake kuhusiana na hiki kitu ambacho GIGY Money amekijibu kupitia video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali, lakini nawe na kushi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Kama huyu hapa, yeye akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba alianza kwa emoji za kucheka sana. Akasema kwamba ushauponza mdomo mrefu, akaweka emoji za kucheka tena, ulishauponza mdomo wako mrefu, ulishakuponza. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba tunajua ulikuwa mbasha wa siri. Ulisema mwenyewe, sasa unageuka, huwezi kutumix. Mbona ungekuwa Wasafi Festival haupo na ZUCHU alishakukata. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba haki anajilaumu mno huyu Gigi, haki ya Mungu, unaambiwa GIGY Money anajilaumu kwa ile issue ya ZUCHU, so alimwaga ugali, sasa hivi angekuwa Wasafi Festival. So sasa hivi anajirudisha polepole, unaambiwa yani kati ya vitu ambavyo GIGY Money anajilaumu ni kuhusu ile skendo yake ambayo Mange Kimambi alizungumza na yakaingia live akazungumza mambo mengi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho anajilaumu kinoma noma, anajilaumu balabala.
Sasa hivi angekuwa zake kwenye show za Wasafi, anaendelea kula kipunga kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa hizi anajikuta ni kujilaumu tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa alijiharibia mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ile live tulikuelewa zaidi. Ile live tulikuelewa zaidi kuliko navyoongea sasa hivi. Naambiwa live ile Watanzania na mashabiki wa Diamond Platnumz walikuelewa zaidi, yani walikuelewa kuliko navyoongea sasa hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba baada ya kuharibu sasa unajikosha na bado haupo. Ulitembezewa simu moja tu ya vitisho, ukaamua kurudi kumtangaza Kiba. Unaambiwa baada ya kuharibu sasa unarudi taratibu ili kujikosha. Unaambiwa alinyokewa simu moja tu, akaamua kurudisha majeshi nyuma na kuanza kumtangaza Kiba ndo alimtoa bikra na mambo mengi mengi, kuwa Kiba ndo alikuwa ni mwanaume wa kwanza kutembea naye. Kipindi hicho hajielewi, baada ya kutembezewa simu moja tu. Kwa sasa hivi ameanza kujirudisha mdogo mdogo ili aweze kusamehewa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Gigy mbona hajaitwa Wasafi? Alafu msanii wa kike ni Zuchu tu peke yake. Unaambiwa kwa nini GIGYMONEY haujaitwa Wasafi? Kwa nini? Why hujaitwa? Alafu msanii wa kike ni mmoja tu ambaye ni Zuhura. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.